الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى هو الاتباع ما أمرنا الله به والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. واعلموا أيضا أن التقوى هي خير وسيلة نتقدم بها إلى خالقنا عز وجل يوم القيامة، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza najihusia pamoja na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe kumcha Allah ni kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza katika matendo na katika yale tunayoyazungumza. Ndugu zangu katika imani, pia tendo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia iliyo bora zaidi, njia ambayo wale watakaosimama nayo siku ya Kiyama, watakaofufuliwa siku ya Kiyama, hali ya kuwa walikuwa katika njia hii, walishikamana na njia hii, basi waelewe hao watakuwa katika njia iliyo bora zaidi kuliko njia yoyote ile, kwa sababu watasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyoyo zao ni salama, nyoyo zao zimesalimika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tusifike kwa sifa hiyo. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo kwa muda huu tukumbushane juu ya shukuru ni'mati sihhati wal afia, kushukuru kwa neema ya uzima na afya. Neema ya afya, uzima. Ndugu Waislamu, neema hii ya afya na uzima Ni katika zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia aliposema neematan, kuna neema mbili, kuna neema za aina mbili, neema ambazo zimesahauliwa sana na watu. Watu wamezisahau sana neema hizo, lakini moja ya neema hiyo Mtume alitaja asiha, uzima, afya. Mwanadamu anapokuwa katika afya njema, anapokuwa katika uzima uliokuwa bora, anaisahau hii neema, anaisahau hii neema kwamba neema hii Mwenyezi Mungu amempa, lakini kuna wakati neema hii atamuondoshea, kuna wakati neema hii ataigeuza kinyume chake. Badala ya kuwa ni mzima mwenye afya njema, kuna wakati atakuwa ni mgonjwa, atakuwa mwenye maradhi, atakuwa ambaye mwili wake hauwezi chochote. Amesahau haya yote mwanadamu, na wengi wetu ndio tuko hivyo. Tukishajiangalia tukaona ni wazima, tuna afya njema, tuna uwezo wa kufanya lolote lile kwa wakati wowote ule, basi tunaona kwamba sisi ndio tutakuwa hivi hivi. Hata yale ambayo katika wajibu na yaliyokuwa ya wajibu, yaliyokuwa yana ulazima tuyatangulize kabla ya kupitwa na wakati, tunayachelewesha haya kwa sababu ya afya, kwa sababu ya uzima. Hata wakati mwingine tunafanya istimfasi kwamba mtu anasema hili nitalifanya baadaye, bado na afya, bado ni mzima, nikifika umri fulani, nikifika katika umri fulani, umri wa uzee, basi pale nitashikamana na haya, pale nitaanza kuswali swala tano, pale nitajifunza ilmu sharia, nitajifunza elimu za kisheria, nitafanya mambo yote ya khairati nikifika pale. Anajidanganya mwanadamu kwa sababu ya uzima alionao, anajidanganya mwanadamu kwa sababu ya afya alionayo. Ndugu zangu katika imani, afya tulizo nazo, uzima tulionao ni neema, ni neema, ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa fadhila zake, ametupatia neema hizo kwa ihsani yake, ametupatia neema hizo kwa kutaka kwake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, na Mwenyezi Mungu akakupeni Mwenyezi Mungu kila mnachomuomba, kila mnachomuomba Mwenyezi Mungu anakupeni. Mmemuomba neema ya afya, kuwa na afya njema, anakupeni. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, katika hayo anayokupeni, katika mengi mnayomuomba, kwa maana yote ni katika neema, na kama mkizihesabu neema za Mungu, neema alizokuneemesheni, la tuhsuha, hamwezi kuzimaliza. Mwenyezi Mungu amekupeni neema nyingi sana. Ndugu zangu Waislamu, katika neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha ikiwemo neema ya afya. Neema ya afya, ndugu Waislamu, afya khairun, alafiyatu khairun min alghina. Kuwa na afya, kuwa na afya njema ni bora kuliko kuwa tajiri. Yaani afadhali ukakosa utajiri lakini ukawa na afya njema. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza katika maana ya maneno yake, akizungumza kuwa yule ambaye atakayeamka, atakayefikiwa asubuhi, hali ya kuwa mtu huyu akawa na afya katika mwili wake, mwili wake uko salama, ana uzima, ana afya njema, Lakini pia akawa na chakula chake cha siku ile aliyoamka nayo, ana chakula cha siku hiyo aliyoamka nayo. Fakaannama hizati dunya kullaha, yani mtu huyu mfano wake ni kama vile amemiliki dunia yote, dunia yote iko mikononi mwake. Ndugu zangu, tujifunze maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatufundisha na kutuelekeza, lakini pia akituzindua tuamke na tuitambue neema ya afya, ili tukishaitambua tuweze kuifanyia kazi. Mtume anatufahamisha na kutuzindua kuwa yule mtu ambaye anafikiwa na asubuhi yake akiwa salama, alhamdulillah, ameamka akiwa na afya njema, mwili wake hauna maradhi aina yoyote ile, lakini mtu huyu ana chakula chake cha siku hiyo. Mtu huyu ni kama vile amemiliki dunia yote, kama vile yeye kamilikishwa ile dunia yote na kila kilichomo ndani yake kimo mikononi mwake. Dunia ina vitu vingapi? Dunia ina mambo mangapi ya thamani kubwa na yasiyokuwa ya thamani? Lakini vyote hivi kwa yule mtu atakayeamka akiwa na afya njema, mtu huyu ni kama vile amemiliki vitu vyote hivi. Ni kuonyesha kuwa, ndugu Waislamu, afya ni jambo lililokuwa bora zaidi kuliko chochote kile. Ndugu Waislamu, na mara nyingi hatutambui thamani ya afya, hatutambui thamani ya afya, kwamba afya ina hali gani. Afya tulizo nazo hatuzitambui kwa sababu hatuna tadabbur, hatuna mazingatio, lakini pia hatuhitaji kutafakari. Hata baadhi ya wasemaji wakasema, yule ambaye anayetaka, man arada an ya'rifa qadra al-afia, yule ambaye anayetaka kujua thamani ya afya, fa alayhi an yazura almustashfiyat. Anayetaka kujua thamani ya afya, basi ni wajibu juu yake akajenga tabia ya kutembelea mahospitalini, akatembelee mahospitalini. Akienda kule atawakuta wale watu ambao wamepewa mitihani ya aina mbalimbali katika afya zao. Minhum man laysa lahum aludhu, atakuta wengine hawana viungo. Alikuwa na viungo vyake maskini, lakini kwa sababu ndio mtihani ambao amempa Allah subhanahu wa ta'ala, amekatwa mguu wake, amekatwa mkono wake, kakatwa miguu yake yote. Ukienda ukamwangalia mtu yule ukazingatia, utasema alhamdulillahi ala ni'mati alafia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya afya hii aliyonipa. Utamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia utawakuta wengine utakapokwenda huko hospitalini, minhumul mughma, utakuta wengine wamezirai, wamepoteza fahamu, la yaarifu ad-dakhila wal kharij, kapoteza fahamu maskini, hajui anayeingia wala hajui anayetoka. Lakini wewe umekwenda mwenyewe kwa miguu yako na umetambua, una utambuzi mpaka umeingia sehemu hiyo, utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya aliyokupatia. Lakini pia katika mahospitali hayo utawakuta wengine man la yastati'u al-akla washurba wa huwa yatamanna, utamkuta mwingine hawezi kula maskini, hawezi kunywa, hawezi kupitisha chochote katika mdomo wake, na hali ya kuwa anatamani kula, anatamani kunywa, lakini Mwenyezi Mungu amempa mtihani mtu huyu, sehemu zake za kupitisha chakula zimefunga, amemtia maradhi katika sehemu ya chakula, hakuna kinachopita wala hakuna chochote anachoweza kukinywa, lakini anatamani. Sio kwamba hatamani, kapewa mtihani huu. Lakini wewe saa yoyote unayotaka unakula, chochote unachotaka unakunywa, chochote unachotaka unapitisha mdomoni mwako. Ukienda kule utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utatambua neema ya afya kwamba Mwenyezi Mungu kumbe wewe amekupa neema katika neema kubwa sana ambayo ni neema ya afya.
Ndugu zangu Waislamu, tutambue neema ya afya. Hakuna neema iliyokuwa bora baada neema alislami, baada ya neema ya Uislamu kama neema ya afya. Ukiwa na afya njema, ukiwa na uzima, unaweza kufanya ibada zako kwa usahihi, unaweza kufanya muamalati zako zote, matendo yako yote utayafanya yanavyotakikana, kwa sababu una afya njema. Na tuzidishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema katika dunia yetu hiyo, atupe afya katika miili yetu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ada rajulan, alikwenda kumtembelea mtu mmoja, wa huwa maridh, hali ya kuwa mtu huyu ni mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kwa mtu huyu, raa, akamwona mtu huyu mithla alfarakh, mtu huyu amemalizika kutokana na mtihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtihani wa maradhi. Amemalizika mtu huyu, amekuwa kama kifaranga. Mtume katika maneno ambayo yalisimuliwa alitajwa mfano wa kifaranga, akionyesha namna alivyokwisha mtu huyu. Na kuna watu, ndugu zangu Waislamu, wanapewa maradhi, wanapewa mitihani katika afya zao. Wallahi, anafikia mtu mpaka haonekani, hata akilala kitandani mwake kinachoonekana ni kichwa tu. Wapo watu ambao wanapewa mitihani kama hii. Mtume amefika akamuona mtu huyu amepatwa na neema hii, amemalizika mtu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madha kunta taqulu, ulikuwa ukisema nini wewe kabla ya kupewa mtihani huu wa maradhi? Mtu huyu akamwambia, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, mimi kabla ya kupewa mtihani huu wa maradhi nilikuwa nikisema, Allahumma in kunta muaqiba bi fil akhirah fa'ajilli fi dunya. Akasema yeye mtume wa Allah, mimi nilikuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu katika maisha yangu haya kabla ya kupewa mtihani huu, nilikuwa nikimuomba sana Mwenyezi Mungu nikisema, Allah, Mwenyezi Mungu, ikiwa kama mimi ni miongoni mwa wale watakaoadhibiwa huko akhera, ikiwa ni miongoni katika wale watakaopewa adhabu, na kuomba adhabu yangu ifanyishe haraka, uniadhibu haraka hapa duniani kabla sijafika akhera, ili nikifika akhera nifike salama nikiwa sina adhabu. Nilikuwa nikiyasema haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ulikosea sana, ulikosea sana, hukutakiwa kuomba hivyo. Ulichotakiwa kuomba wewe useme Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Haya ndio ambayo utakiwa kusema. Itakiwa useme, ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba unipe mazuri katika dunia, mazuri katika dunia, alhasana kwa maana asiha wal afia, na kuomba unipe afya njema katika dunia hii. Haya ndio ambayo ulitakiwa uyaombe katika dunia yako, lakini wewe umeomba upewe adhabu. Unapopewa adhabu katika dunia, manake unapewa mtihani. Mtume alimwambia la tastati'uhu wala tutiquhu, huwezi mtihani huo, mtihani huo huwezi. Yani kwa maana Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea hayo maradhi kama ulivyofikia katika hali hiyo, na ukaendelea hivyo hivyo bil alami shadida, kwa maumivu makali, wakati mwingine mpaka unatamani kwamba laiti kama Mwenyezi Mungu ingekuwa vipi angeniondoa tu katika dunia, lakini Mungu hakuondoi. Kwa hiyo huyawezi haya. Ulichotakiwa wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu akupe siha, akupe afya iliyokuwa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kusema haya maneno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fashafahu hadha rajula, akamponyesha mtu huyu akarudi katika afya yake. Ndugu zangu Waislamu, afya, siha, uzima ni jambo lililokuwa bora sana, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametumiliki, tunafanya tunayoyataka. Wapo wengine wanatumia katika shari, wanatumia katika kumkasirisha huyo aliyempa afya, bila kutambua na bila kukumbuka kwamba hunaka man la yastati'u tanafusa, kuna watu ambao hata kupumua hawawezi, wamewekewa mashine, wamewekewa mashine, wamewekwa katika vyumba maalumu, wakiwa katika uangalizi mkubwa.
Mwenyezi Mungu amewatolea ile neema, amewapunguzia ile neema, wamefikia katika hali hiyo. Lakini wewe leo unapumua unavyotaka, unavuta hewa unavyotaka, lakini bado hatuitambui neema hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzindue tuweze kukumbuka na kuzinduka kwamba neema ya afya ni neema ambayo ni ghali, ni neema ambayo ni ya gharama, ni neema ambayo hatuwezi kuipata kokote na kwa gharama yoyote hatuwezi kuipata. Ni neema ambayo yu'tihi man yasha, Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa amtakaye. Sisi ni miongoni mwa wale ambao ametupatia neema hii. Ni wajibu juu yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Wa ana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, neema ya afya ndiyo neema ya kwanza tutakayoulizwa siku ya Kiyama. Kama ilivyokuwa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu as-sala, wa kadhalika awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama al-afiya. Siku ya Kiyama jambo la kwanza pia kuhesabiwa, kama ilivyokuwa swala katika ibadati. Katika ibada swala ndiyo jambo la kwanza kuhesabiwa, lakini pia jambo la kwanza lingine kuhesabiwa tukiacha katika ibada ni afya katika viwiliwili vyetu. Wa kama qala Allahu ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha wallahi siku hiyo mtaulizwa juu ya neema alizokuneemesheni. Kwa hiyo neema ya kwanza kuulizwa, tutaulizwa juu ya afya katika viwiliwili vyetu. Mwenyezi Mungu atatuuliza, hatukukupeni afya njema katika miili yenu, mlitumia vipi afya hiyo katika viwiliwili vyenu? Haya ndugu zangu, hatukwepi, tujiandae kukutana na Mola wetu na atatuuliza juu ya haya. Kwa hiyo ndugu zangu, najihusia pamoja na kukuhusieni na kukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu, la in shakartum la azidannakum, ikiwa kama mtashukuru basi Mwenyezi Mungu anasema nitakuzidishieni kwa neema hiyo ya afya, mkajenga taratibu za kushukuru katika neema hiyo. Mwenyezi Mungu anasema nitakuzidishieni katika neema hiyo, kushukuru kwa neema hiyo pamoja na muamalati, ibadati, kutumia afya katika kufanya yaliyokuwa mazuri, kutumia afya katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumshukuru kwa kutumia maneno ya alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya katika viwiliwili vyetu. Wapo ambao mtu anaamka salama, anaamka salama, haumwi na chochote, hata sikio, lakini hata kuonyesha maneno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata kusema tu alhamdulillah. Wanadamu tumekuwa vipi? Wanadamu mbona tumekuwa jeuri? Hata kumshukuru Mungu kwa hilo tu, kusema alhamdulillah. Wallahi hii ni neema na tutaulizwa siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie neema za afya, atupe afya njema na idumishe afya njema tuweze kutumia katika kumwabudu yeye, tuweze kutumia katika kumtii yeye. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim. Allahumma ij'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana, Allahumma afihim wa'fu anhum, Allahumma akrim nuzulahum, Allahumma wasi' madkhalahum, Allahumma ighsilhum bil ma'i wal thalji wal baradi, Allahumma naqqihim min khatayahum kama yunqqa thawbu al abyad min ad-danas. Allahumma adkhilhum al janna, Allahumma adkhilhum al janna, Allahumma adkhilhum الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، اللهم أحسن ختامنا، وتوفنا يا رب العالمين على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.